Kweli hilo? Tunaombeni jamani, rais liangalie hili, tunanyanyaswa. Viongozi wa kampuni hiyo wanasema kwamba wameiweka serikali kwenye mapaja. Ni kweli? Na nyie serikali mpo mnaliangalia? Ni kweli mwananchi anasema kwamba ameiweka serikali kwenye mapaja.
Mimi naitwa Vincent Anthony Masawe, ni mzaliwa mkoa wa Kilimanjaro, wilaya Moshi vijijini. Nimefanikiwa kufanya kazi kwenye kampuni mbalimbali ikiwamo kampuni ya BONITE Bottlers Limited ambayo iko kwenye mtaa wa Shirimatunda jirani na Kagera. Kampuni hii imetumikia ndani ya miaka 16. Cha kushangaza, kampuni hii imeshindwa kunisaidia kabisa mimi na grupu ambalo liko hapa mbele. Tumeitumikia kwa nyakati mbalimbali kampuni hii. Tumekuwa tukilipwa mshahara wa aina moja kila mwaka. Tumekuwa tukinyimwa haki za msingi ndani ya kampuni, ikiwamo kabisa tunavyoelewa sisi, ukifanya kazi ndani ya miezi 3 bila kupata kosa lolote ndani ya kazi, barua ya kuachishwa kazi au kusimamishwa kazi au kufukuzishwa, unapaswa kupewa ajira au mkataba. Lakini sisi ndani ya miaka hiyo 16, 15 mpaka 20 hakuna aliyepewa ajira wala mkataba, na tulipojaribu kudai jambo hilo ambao ni haki yetu ya msingi, ilitupelekea hoja ya kufukuzishwa kazi, na hata tulivyoenda kufungua kesi, cha kushangaza tunalazimishwa tuseme kwamba tumegoma kazi ili tukose haki hata kule mahakamani. Na mbaya zaidi, hata tunapoenda kwenye mahakama, kile ambacho kimeagizwa kiletwe kule ndani ya mahakama ili kufanya ile kazi, unaona wale viongozi wa kampuni ambao tumewapelekea malalamiko yao kule, badala ya kwenda kutoa kile kitu ambacho ni halali, wanalazimisha hata mahakama kwamba tuahirishe kesi mpaka siku nyingine ambao wanapanga wenyewe. Yani kesi inatakiwa ifanyike leo, anasema tumeamua kuahirisha kesi ifanyike labda tarehe 16. Pia anayepaswa kuahirisha kesi ni yule ambaye ameenda kulalamika kule au ni mlalamikiwa. Lakini kwa nini mahakama isichukue maamuzi jambo hili katatuliwa mapema? Kwa sababu ili jopo la vijana wako poko marika tofauti tofauti. Kuna wengine hapo ni wazazi nyumbani wanalea familia, wanawake na watoto wanasomesha. Kuna wengine hapa wanatakiwa wapate kazi za kufanya, waweze kukidhi mahitaji yao kwenye jamii. Badala ya kufanya jambo kama hilo, serikali inalichukuliaje kama hilo? Ombi letu sisi, kwa sababu tumefukuzishwa kazi, basi tupewe haki zetu za msingi kama stahiki, ili tuweze kujikimu kwenye mahitaji mengine ya kijamii. Hapo wamefukuzwa kazi, hawana ajira, hawana chochote wanachokifanya, wanahitaji kula, wanahitaji kunywa. Kwa nini mapema wakatokana na mambo haya ambayo yanakuwa ni kero kwenye jamii? Waheshimiwa,
Watanzania, tumerudi tena kwa awamu nyingine kuwaeleza mambo ambayo tunayafanyiwa. Nafikiri tulishawahi kuwaeleza kwamba sisi tulifukuzwa kazi toka tarehe 8 mwezi wa 7, lakini mpaka leo hakuna chochote kinachofanyika. Na kama mnavyoona kwamba kundi kubwa la hao vijana ambao wana nguvu kubwa wanaweza kuleta matatizo ya aina yoyote, labda madhara, lakini ni vijana wanyonge wamekaa wametulia, wanasubiria sheria, lakini sheria zile zinapindishwa. Kwa nini msilione hilo viongozi, mkatusaidie sisi? Tumefukuzwa kazi toka tarehe 8 mwezi wa 7 kampuni ya BONITE, mpaka na leo kundi hili liko mtaani linahangaika, halijui liende wapi. Mheshimiwa Rais, tunajua wewe baba ni rais wa wanyonge, tunatusaidie sisi wa Tanzania. Tunakuomba unapokuja Kilimanjaro, njoo tusaidie, njoo uongee, ulione hili kundi linaloteseka. Tunakuomba sana Rais. Tunaomba pia TAKUKURU mahali mlipo, kwa nini msitusaidie? Kwa nini msiende kwenye hiyo kampuni mkachunguza mkaangalie sisi dhuluma tunazofanyiwa? Leo tunalazimishwa kwamba sisi tunalazimishwa kesi kwamba ionekane tuligoma kazi, kitu ambacho sisi kinatuumiza. TAKUKURU, kwa nini msiende mkaangalia? Walikuwa na kampuni zetu, kampuni ile kulikuwa na ofisi za kwetu zilikuwa ziko kule ndani, mpaka sasa hivi wamezitoa ziko nje ya ile kampuni, kwamba ni madhulumu walikuwa wanafanya. Jezi hizi mnazoziona zilikuwa ndo zinatumika kazini, hizi jezi za kampuni zao kama mnazoziona, lakini mpaka sasa hivi wamebadilisha, wamefanya jezi nyingine, sio hii tena inayotumika, wamebadilisha jezi. Kwa nini Rais, tunakuomba wewe ni baba wa wanyonge, tusaidie sisi, ni Watanzania ambao hatuna haki, tunanyanyaswa, tusaidie. Hatujui tuende wapi, tuna shida, tuna familia, hatujui tuelekee wapi. Watanzania wote liangalieni hili swala.
Tunakuomba mjaribu kukemea sisi tupate haki zetu. Tunashindwa kufanya kazi ya aina yoyote. Tusaidieni. Tusaidie. Rais tusaidie. Tuna miaka 20 kazini, tuna miaka 15, wengine miaka 10, miaka tofauti tofauti. Lakini hakuna mtu ambaye amepewa mkataba, hakuna maandishi yoyote. Leo tumedai mikataba siku ya tarehe 8 mwezi wa 7, imesababisha tukafukuzwa kazi na wakaajiri watu wengine. Sisi tuko nje. Tunaomba tusaidie. Tusaidie. Tunaomba sana tusaidie. Rais, wewe ndo unaweza kutusaidia. Mkuu wa mkoa Mama Anna Mghwira tusaidie. Mkuu wa wilaya Alhaji tusaidie. Tusaidieni, sisi tuko hapa Moshi mjini tunateseka.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyopo Mivumoni Madale, Dar es Salaam, mabingwa wa masomo ya biashara na lugha.
Patrick Mission mwaka huu tumeingia kwenye rekodi kubwa. Tumetoa mwanafunzi ambaye ni wa tatu Tanzania nzima kwenye masomo ya biashara, lakini tumetoa mwanafunzi mwingine wa saba kwa masomo ya lugha na sanaa kwa upande wa kike. Lakini Patrick Mission mwaka jana tulikuwa 19, mwaka juzi mtoto wa kwanza Tanzania nzima alitoka Patrick Mission.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Wakaribisha Watanzania wote. Sasa tumefungua milango kwa ajili ya kidato cha kwanza 2021. Ni sehemu ambayo ni sahihi na ni sehemu ambayo inabeba maadili na uzalendo wa hali ya juu. Kwa hiyo ni vizuri tuwahi kupata nafasi ya
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale. Nyote mnakaribishwa.